Unapoamka tu kumbuka kuanza na Mungu. Unapoamka tu kumbuka kuomba. Usianze majukumu yako mengine kabla hujaanza na Mungu. Unapoanza na Mungu na kumkaribisha Mungu, utaona uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nawe. Watu wengi wanatamani kuanza peke yao, alafu baadaye Mungu awe pamoja nao. Ikumbuka kwamba Mungu anaonekana kwa mtu kwa kadiri ya mtu vile anavyomhitaji. Yaani kiwango chako ambacho unamhitaji Mungu na kumkaribisha Mungu katika maisha yako ndicho kiwango ambacho Mungu anaonekana kwako. Mungu ni mkuu sana, Mungu ni mkubwa sana, lakini vile unavyomtafuta Mungu ndivyo anavyoonekana kwako. Vile unavyoomba Mungu atangulie maishani mwako ndivyo anavyotangulia maishani mwako. Jitahidi sana, usikubali kuanza majukumu yako kabla ya kuomba. Kumbuka kwamba adui anapambana na asubuhi. Adui anatafuta asubuhi yako ili aweze kuharibu siku yako. Kuna watu ambao asubuhi ikishaharibika maanake siku nzima itakuwa imeharibika. Lakini asubuhi ikianza vizuri maanake siku yote itakuwa na uzuri. Biblia inasema kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Ni kweli kabisa, lakini kuna wakati ambao ni vizuri kuanza na Mungu ili uweze kuona Mungu akionekana katika maisha yako. Fahamu jambo hili. Kristo Yesu ndiyo nyota ya asubuhi. Yaani nyota ya asubuhi ndiyo mwanga wa asubuhi. Yaani yeye anaweza kuangazia asubuhi yako, anaweza kuangazia baraka zako, anaweza kuangazia maisha yako. Yesu Kristo ni nyota ya asubuhi. Huenda unasikia maombi haya ndio kwanza unaamka, au pengine uko unaelekea mahali fulani kwenye jambo fulani. Anza na Mungu. Natamani niombe na wewe asubuhi ya leo ili Mungu abariki njia zako, abariki mipango yako na uko na kuelekea na kila ambalo unalifanya uweze kupokea wepesi katika jina la Yesu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako kuanza na wewe. Wakati mwingine tulianza kwa akili zetu, tulianza kwa fahamu zetu, tukakutana na ukomo, tukakutana na magumu, alafu tukajilaumu. Hata sasa Bwana tumekumbuka kuanza na wewe. Neno hili limepenya ndani ya mioyo yetu. Tunasikia Bwana kuanza na wewe. Kutana na mtu wako huyu ambaye sasa anasikia kujiambatanisha na wewe katika mahitaji na mambo yake mbalimbali. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako. Nakataa kila roho za uharibifu, roho za mauti, roho za vitu kuwa vigumu, roho za kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakualika katika kila hatua na kila stage ambayo Bwana tunaiendea. Neema yako Bwana itangulie, uwepo wako Bwana ukatufunike. Kila mipango ya shetani na iepusha kwa jina la Yesu. Navunja mipango ya ajali, navunja mipango ya visasi na malipizi. Natangaza damu yako Kristo ikatangulie mbele. Bwana ukawe mbele yetu daima, tukaone uwepo wako na neema yako. Achilia kibali kwa kila tunapoingia, achilia kibali kwa kila tunalolifanya. Baba, mtangulie mtu huyu Bwana, achilia neema yako juu yake, akaone uwepo wako, akaone neema yako, akaone Bwana uko pamoja naye. Kila gumu Bwana ukamuonyeshe na kumtambulisha mapema kabla halijatokea kuleta uharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo, napindua kila mipango ya giza, napindua kila mipango ya uharibifu, napindua kila mipango ya vikao vya kishetani na kichawi kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Kristo Yesu. Natangaza ushindi kwa kila jambo. Nguvu za giza zinyamaze kimya, zishindwe kwa jina la Yesu, zipigwe na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe, nyota yako ikang'ae, kiuchumi ukafanyikiwe. Kama kulikuwa kuna magonjwa na kufuatilia na yakausha kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna hila za adui zilikuwa zimeandaliwa mbele yako, zipigwe kwa jina la Yesu. Na pasua kila kazi za giza, na pangua mipango ya kipepo na kichawi, inyamaze kimya, bali mkono wa Bwana ukutangulie, ukaone wepesi na neema ya Mungu na nuru ya Bwana ikawe pamoja nawe. Pokea ujasiri, pokea kibali, pokea ushindi, pokea nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe. Kila kazi ya giza ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutangulie, Mungu akutetee. Roho ya hofu na woga toka kwa jina la Yesu. Toeka roho ya kukataliwa, roho ya vitu kukataa na kemea. Pokea kibali kiuchumi. Kama ni kazini, Mungu akupe kibali, Mungu akupe ulinzi na achilia ulinzi kwako, Mungu akutunze. Kama ni kwenye biashara zako, pokea kibali, pokea ulinzi, pokea nuru ya Bwana, pokea neema na nguvu za Bwana zikutangulie kila unapoenda na kukanyaga na kupa nguvu za kumiliki na kutawala, sawa na neno la Bwana linalosema kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na vitu vyote vya giza havitatuzuru. Na kemea kila kazi za giza, na kamata na kuvunja na kuharibu kila mipango ya shetani, kila ila za adui zinyamaze kimya. Pokea nguvu mpya, pokea kibali kipya, pokea wepesi, pokea ushindi. Nenda kafanyikiwe, nenda kafanyikiwe katika kila unaoenda kulifanya. Mungu akutangulie, afungue fahamu zako, akupe kibali na neema. Neema ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Bwana iwe juu yako, ushindi wa Bwana ukutangulie. Pokea wepesi na kibali katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kuiona siku mpya.
Na itabidi ya siku yako ya leo ikawe siku njema utakaoenda kuona mafanikio na wepesi katika maisha yako. Umeanza na Mungu, Mungu yuko pamoja nawe na utauona mkono wa Bwana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia maombi ya asubuhi. Unatamani uwe mmoja kati ya wanaopokea maombi ya asubuhi, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.